Tuingie kwenye maombi, jua la haki lizuke juu ya maisha yako. Tuanze kwa kujitakasa. Kwa sababu gani tunajitakasa? Tunajitakasa kwa kuwa it's good kwenda kwa Mungu kama tumejitakasa. It's good tuenda kwa Mungu kama tumejitakasa. Tutakase mili, roho na kila kitu chetu. Tuanze kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Sema, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, natakasa mwili wangu, natakasa roho yangu, natakasa nafsi yangu, natakasa maombi yangu kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya mimi kwa kujua na pasipo kujua. Unaomba msamaha, maana imeandikwa, ukisema hauna dhambi utakuwa unajidanganya, lakini ukiungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu na wa haki, atakusamehe, kukusamea dhambi zako na kukusafisha na udhalimu. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, natakasa maombi yangu, natakasa nafsi yangu, natakasa katika jina la Yesu mwili wangu na utakasa kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kuomba msamaha. Sema, naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba msamaha sasa unaanza kuvaa mamlaka, unasema imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa mamlaka ya damu na kondoo, jitakase, omba msamaha. Sasa tuvae mamlaka, tuingie vitani. Biblia inasema vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku ya uovu. Kwa mamlaka ya damu na kondoo, sema najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwana kondoo, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa. Anza kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, na ikamata anga katika jina la Yesu Kristo, na ikamata nchi kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, na ikamata bahari na mashimo yake katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amenipa mimi. Navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Anza kuvunja sasa, sema imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Kila madhabahu iliyonizunguka naivunja vunja vipande vipande, kila madhabahu inayozuia haki naipasua, naifyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Kila madhabahu inayozuia maisha yangu, kila madhabahu inayoleta magonjwa na ikamata kwenye ulimwengu wa roho na ivunja. Anza kuivunja sasa, sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, navunja kila madhabahu iliyonizunguka, napasua kila madhabahu za kuzimu, napasua kila madhabahu za wachawi, navunjilia mbali, naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, naachilia radi katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Navunja kila madhabahu, anza kuvunja, anza kupasua, anza kufyeka, anza kuachilia moto kwenye ulimwengu wa roho. Vunja, haribu, teketeza katika jina la Yesu Kristo. Sema naachilia moto katika jina la Yesu Kristo, naachilia radi kwenye ulimwengu wa roho, na vunja vunja kila madhabahu, na pasua pasua kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, nazikusanya sasa, nazikusanya madhabahu za upande wa kina baba, madhabahu zinazozuia haki, nazikusanya katika jina la Yesu Kristo. Napiga, na haribu, nateketeza, na vunja, na fyekelea mbali. Anza kuziharibu, sema nazipasua katika jina la Yesu Kristo, nazivunja vunja madhabahu za kuleta magonjwa, madhabahu za kuleta ufukara, madhabahu za kuzuia watoto, madhabahu za kuzuia ndoa, nazikamata kwenye ulimwengu wa roho, nazifyeka, naziangamiza, naziponda ponda. Anza kuzivunja sasa, anza kuzipasua katika jina la Yesu Kristo, anza kuziharibu. Sema navaa mamlaka leo na sasa hivi, navunja katika jina la Yesu Kristo kila madhabahu uliyotengeneza kwa ajili yangu, napasua vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu juu ya anga, juu ya nchi na juu ya bahari, nazikamata kwa mamlaka ya damu na kondoo, nazifyeka, naziteketeza, maana imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Navaa mamlaka sasa, imeandikwa, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na pasua hiyo ngome madhabahu iliyokaa mbele yangu, naipasua hiyo ngome ya kucheleweshwa, naipasua hiyo ngome ya kuleta magonjwa, naifyekelea mbali. Anza kuvunja, anza kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema navaa mamlaka sasa, navaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo, navunja, naharibu, nateketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja ukiharibu, anza kupasua. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunajitakasa tena kwa damu na kondoo, tunajitakasa kwa damu ya Yesu. Tunaomba msamaha kwa yale tumefanya kujua na pasipo kujua. Imeandikwa Jehova, sisi ni wana wa Mungu aliye hai, tunavaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, maana mbingu ni mbingu zako, lakini nchi umetupa sisi. Tunavunja kila madhabahu uliyotengeneza kwa ajili yetu, tunapasua kila madhabahu aliyotengeneza kwa ajili ya watu hawa, na zikusanya kwenye ulimwengu wa roho, na zitundika, na zivunja vunja vipande vipande. Imeandikwa Jehova, Tutawakanyaga waovu nao watakuwa kama mavumbi chini ya miguu yetu. Na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, na vunja na pasua na fyekelea mbali kila madhabahu za magonjwa, na zipasua kila madhabahu Baba ziletao ufukara, na zipasua kila madhabahu za upande wa kina baba, na zipasua kila madhabahu za upande wa kina mama, na zivunja na ziharibu na ziponda ponda. Anza kuziponda, sema nazikusanya, maana imeandikwa mimi ni mshindi zaidi ya mshindi. Nazikusanya kwenye ulimwengu wa roho, na vunja kila madhabahu. Anza kuvunja sasa, anza kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kufyekelea mbali, anza kupasua pasua, anza kuachilia moto, anza kuachilia radi kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa Mungu ni yule na Mungu anayejibu kwa moto. Imeandikwa Mungu ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova. Sema katika jina la Yesu Kristo, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Navaa mamlaka, na vunja vunja kila madhabahu, anza kuzipasua sasa, endelea kuzipasua. Sema madhabahu za magonjwa nazikamata nazifyeka, madhabahu za wakuu nazikamata nazivunja, madhabahu za wafalme wao nazikamata nazipasua, madhabahu za mizimu nazikamata nazipasua, madhabahu inayozuia haki juu ya maisha yangu nazikamata nazifyeka katika jina la Yesu Kristo, nazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo, nazigeuza zinakuwa kama mavumbi chini ya nchi, nazigeuza zinakuwa kama matope ya baharini. Anza kuvunja kila madhabahu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anataka sasa tuvunje kila mikataba ambayo inazuia haki isizuke juu ya maisha yako. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana kondoo. Kila mikataba uliyotengeneza kwenye madhabahu nazikamata nazivunja vunja vipande vipande. Kila magano uliyofanya kwenye ulimwengu wa roho nazikamata nazipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila matambiko uliyofanya kwenye ulimwengu wa roho nazikamata. Kila kiapo uliotengeneza kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu navunja, napasua, nafyeka. Anza kuvunja kila mikataba, anza kupasua kila kiapo, anza kufyekelea mbali kila maagano, anza kuvunja kila covenant, kila agreement za kishetani kama mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, anza kuzishambulia sasa katika jina la Yesu Kristo, anza kuzifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunavaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila matambiko uliyofanya juu yetu Baba, katika jina nazikusanya, kila maagano uliotengeneza kwenye ulimwengu wa roho Jehova juu ya madhabahu zao nazikusanya, kila madhabahu Baba nazikusanya, kila maagano uliotengeneza juu ya watu hao nazikusanya, nazivunja, nazipasua, nazifyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachilia moto sasa, anza kuvunja. Imeandikwa, sema neno nalo litageuzwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litabatilishwa. Sema nageuza maagano yao katika jina la Yesu Kristo, na yaponda ponda vipande vipande, navunja kila covenant aliyotengeneza nisipate mtoto, napasua kila covenant aliyotengeneza nisipate mchumba, napasua kila covenant aliyotengeneza niwe maskini, navunja kila maagano aliyotengeneza nife kifo cha haraka, napasua kila maagano aliyotengeneza nikipata mtoto afya, napasua kila covenant aliyotengeneza nisipate utajiri, napasua nafyeka kila covenant aliyetengeneza nisipate haki, navunja, naharibu, nateketeza vipande vipande, maana imeandikwa maombi mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii, nami naomba kwa bidii sasa. Navunja kila mikataba uliyotengeneza kwa ajili yetu, napasua kila mikataba za kuzuia maombi yetu, napasua kila mikataba ya kuzuia ndoa, napasua kila mikataba ya kuzuia maisha, napasua. Anza kupasua ukiachilia moto, sema navaa mamlaka kwa mamlaka damu na kondoo, navunja kila mikataba uliotengeneza kwa ajili ya maisha yangu, napasua kila mikataba uliotengeneza kwa ajili ya ndoa yangu, nafyeka kila mikataba iliyotengeneza kwa ajili ya biashara yangu. Anza kuvunja mikataba zao, anza kupasua katika jina. Dakika 3 tu tuendelee kuvunja. Sema navaa mamlaka, napasua katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka, navunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, navaa mamlaka, nafyeka katika jina la Yesu Kristo, naharibu kila mikataba uliotengeneza kwa ajili yangu, nakanusha kila mikataba za magonjwa, napasua katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa Mungu ndio kimbilio letu na nguvu na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Imeandikwa kaishinda ashindana na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi na achilia radi kwenye ulimwengu wa roho, na vunja kila mikataba uliotengeneza kwa ajili yetu, na pasua kila mikataba za magonjwa na zifyekelea mbali Anza kuvunja sasa kila mikataba, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu. Anza kuvaa mamlaka sasa, kila mamlaka uliotengeneza kwa ajili yako haitofaulu katika jina la Yesu Kristo. Kila magano uliotengeneza kwa ajili yako haitofaulu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja kila matambiko uliotengeneza kwa ajili yako usiolewe, kila matambiko uliotengeneza usipate mchumba, kila matambiko uliotengeneza usipate masomo, kila matambiko uliotengeneza ufanye kazi ya kuchosha usiku mzima, na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, na zivunja, na zipasua, na zifyeka, na ziharibu, na ziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Anza kufyekelea mbali, sema navaa mamlaka, navunja kila mikataba yao, navaa mamlaka mikataba za upande wa kina baba nazipasua, mikataba ya kizazi cha tatu na cha nne nazikamata kwenye ulimwengu wa roho, nazivunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa, sema neno nalo litageuzwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litabatilishwa. Kila matambiko waliofanya juu ya watu hawa, kila kiapo waliotengeneza juu ya watu hawa, maana imeandikwa, palitokea Wayahudi wapatao 40 na wakajifunga kwa kiapo, hawatakula wala watakunywa mpaka wakati watakapomuua Paulo. Nami naamuru kuanzia leo ile mikataba yao waliotengeneza juu ya watu hawa na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, navunja mikataba za kuzimu, navunja kila kiapo cha kichawi, na kipasua kila kiapo cha waganga wa kienyeji, na kipasua kila kiapo cha madevil worshiper, na kipasua kila kiapo cha wakuu wa giza iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, navunja vipande vipande na haribu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja sasa, anza kupasua, anza kuzifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, sema navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila mikataba uliotengeneza kwa ajili ya maisha yangu, napasua kila mikataba juu ya ndoa yangu, nafyeka kila mikataba juu ya maisha yangu, nafyeka kila mikataba uliotengeneza ambayo inaenda kinyume juu ya ndoa yangu, navunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, napasua sasa, naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, navunja kila matambiko uliotengeneza kwa ajili ya maisha yangu, napasua, nafyeka, naharibu, nateketeza katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga ukivunja, anza kufyeka, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, tunazama kwenye ulimwengu wa roho. Sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Navaa mamlaka sasa, navunja kila mikataba katika jina la Yesu Kristo, napasua, maana imeandikwa mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja vunja vilima, nitafikisha vilima nazo zitakuwa kama makapi. Navaa mamlaka sasa, nafyeka kila mikataba juu ya maisha yangu iliyotengenezwa na wachawi, nafyeka kila mikataba iliyotengenezwa na mizimu, nafyeka kila mikataba iliyotengenezwa na wakuu wa anga, nafyeka kila mikataba iliyotengenezwa na wafalme wa giza, napasua, naharibu, nateketeza, navunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja ukiharibu, anza kuponda ponda vipande vipande katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuharibu kafara zao, nataka tuharibu kafara zao, kila kafara iliyotoa juu ya madhabahu zao, unavaa mamlaka sasa. Sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kila kafara iliyotoa juu ya madhabahu zao, nazikamata nazipasua vipande vipande, kila damu inayonena magonjwa kunihusu mimi, kila damu ya kafara inayonena ufukara kunihusu mimi, na ikamata na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu kafara zao. Vunja vipande vipande. Kuna mchawi ametega damu kwenye barabara, anataka angushe gari apate damu, haribu kafara yake katika jina la Yesu Kristo. Kuna mchawi wa ukoo anataka kuwa mtu amtoe kafara, haribu kafara yake katika jina la Yesu Kristo. Sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Wachawi wote wanaotoa kafara kwenye ukoo, na haribu kafara zao kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wafyekelea mbali, na vunja kafara zao katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, na yaweza yote katika yule anitiaye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Kafara zao na ziharibu katika yule anitiaye nguvu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, hatimaye kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake, na kuwa hodari wa vita. Na kamata katika ulimwengu wa roho, na vunja kila kafara uliyotoa juu ya maisha yangu, na pasua kila kafara uliyotoa juu ya ndoa yangu, na fyeka. Anza kufyeka sasa, anza kuachilia moto katika ulimwengu wa roho. Nasema, sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila kafara ulizotoa katika jina la Yesu Kristo naziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila kafara iliyotolewa niharibikiwe mimi, napasua vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Kila damu inayonena magonjwa kunusu mimi na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Kila damu inayonena ufukara kunusu mimi na inyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila damu inayonena nife na inyamazisha. Kafara zilizotolewa na mababu ukoo, kafara Iliyotolewa na wakuu wa nchi, kafara iliyotolewa na wakuu wa ulimwengu huu, kafara iliyotolewa na mizimu ya ukoo, kafara iliyotolewa na madevil worship ili niharibikiwe mimi, na ikamata kwenye ulimwengu wa roho, na ipasua, na ipasua kila kafara iliyotolewa ili Baba nisipate haki, na ipasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu sasa, sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, navunja kila kafara za kichawi, navaa mamlaka ulimwengu roho, napasua kila kafara za uganga, napasua kila kafara za magonjwa, napasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kufyekelea mbali, anza kuvunja, dakika moja tuharibu kafara zao. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila kafara uliotoa kwa ajili ya maisha yangu na ikamata kwenye ulimwengu roho, kafara ya roho ya uoga na ikamata kwenye ulimwengu roho, kafara nisipate mchumba, kafara nisipate kazi, na ikamata kwenye ulimwengu roho, na vunja vunja kila kafara zao, na pasua kila kafara za wachawi, na pasua kila kafara za mizimu, na pasua kila kafara za wakuu wa giza hili, na pasua, maana imeandikwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wakuu. Kila kafara ya wakuu na ikamata na iharibu. Imeandikwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka. Kila kafara ya wenye mamlaka na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila kafara ya wakuu wa giza hili na zikamata na ziharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila kafara ya majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho na ikamata na haribu kila kafara uliyotoa katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu sasa, sema navaa mamlaka na haribu kila kafara uliyotoa juu ya maisha yangu, navaa mamlaka nateketeza kila kafara za magonjwa, navaa mamlaka na vunja vunja kila kafara za kuzimu, navaa mamlaka na pasua kila kafara za mauti, navaa mamlaka na fyeka kila kafara ya kifo cha haraka, navaa mamlaka na vunja na haribu nateketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nataka tuwakamate sasa wale wakuu wa anga, nataka tuwakamate wachawi, nataka tukamate majeshi ya wafu, nataka tuyakamate kwenye ulimwengu wa roho, tuwakamate, tuwafunga. Kumbuka Biblia imesema hakuna awezaye kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu asipokumfunga na akachukua silaha zake. Hawezi kuchukua vitu kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu usipomfunga. Ndio maana wachawi akija kwako, kwanza wanakufunga fikra, wanafunga nafsi yako, unaona wachawi, hakuna uchawi ambao unaendelea hapa, lakini umefungwa ili usiamini, afu nyota inaenda. Nataka sasa tuwakamate pale wale wachawi, tuwakamate, tuwafunge matita matita, tuwafunge alafu tuwatundike, tuwapasue, tuwakamate wakuu wa anga, tuwafunge, tuwakamate yule babu mchawi wa ukoo alileta laana kwenye ukoo, tumkamate, tumfunge. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Imeandikwa, Jehova, wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Navaa mamlaka wachawi wote Baba walioniroga mimi na wakamata na wafunga. Wachawi wote Baba wanaokusanyika juu ya madhabahu na wakamata na wafunga. Mizimu yote naikamata naifunga, majini makata, majini na mahaba, majini na rinari, na zikamata na zifunga. Anza kuwafunga sasa, sema na washambulia, na washambulia wakuu wa giza hili, na washambulia na wafunga wafalme wa giza hili, na washambulia na wafunga wachawi wa ukoo upande wa kina baba, wa upande wa kina mama, na wakamata na wafunga wachawi waliotoka Jehova upande wa kina mke, wa kina mke wangu, na wakamata na wafunga wachawi wanaotawala Kenya Baba, na wakamata na wafunga madevil worshiper wote waliokusanyika Jehova juu ya maisha yangu, na wakamata na wafunga, na chochote ambacho kinazuia haki isizuke juu ya maisha yangu na kikamata na kifunga. Anza kukifunga sasa, anza kuwafunga mapepo wa kitengo cha juu na wakamata na wafunga, mapepo wa kitengo cha chini na wakamata na wafunga, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa, na masikio yake si mazito hata akashindwa kusikia. Imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Na washambulia sasa wakuu wa giza hili, na washambulia yoyote anayezuia maisha yangu na kushambulia na kufunga. Anza kufunga sasa, anza kuwafunga, anza kuwafunga, anza kuwafunga, anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu wa giza na wakamata na wafunga, majeshi ya pepo wabaya na wakamata na wafunga, wafalme wa giza hili na wakamata na wafunga, mizimu inanivamia mimi na wakamata na wafunga, waganga wa kienyeji, madevil worshiper walioiba nyota yangu na wakamata na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafunga, maana wewe ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitokufikia wewe kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyefunga ndoa yako mkamate wewe pia mfunge.
Kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kumbuka imeandikwa, itoe nafsi yangu kwenye kifungo nipate kukuhimidi. Imeandikwa, roho ya Bwana i juu yako, tena amekutia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, kuwatangazia maskini habari njema, vipofu wapate kuona kwao tena, na walio kwenye magereza wapate kuachiliwa. Kuna uwezekano wewe umewekwa kwenye gereza, anza kuwafunga aliyekuweka kwenye gereza la magonjwa, anza kumfunga aliyekuweka kwenye gereza la kupata na kupotea, anza kumfunga sasa aliyekuweka kwenye magereza ya magonjwa, aliyekuweka kwenye magereza ya ufukara, aliyekuweka kwenye magereza na mashimo ya uharibifu, anza kumfunga. Ndio maana imeandikwa, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, hakuna okoae wala hakuna aitae. Nataka tusimame kama kuhani wa Bwana, sema na kukamata aliyenipeleka kwenye mashimo ya uharibifu na kufunga, ewe mfalme wa ukoo, ewe mkuu wa ukoo, na kukamata na kufunga, ewe mkuu wa anga unayezuia maisha yangu, unayezuia ndoa yangu, na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga kwa ujasiri. Kumbuka hujapokea roho ya utumwa iletaye hofu, bali umepokea roho ya kufanyika kuwa mwana ambayo kwayo utalia Abba Father katika jina la Yesu Kristo. Umepokea roho ya ujasiri na moyo wa kiasi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Usiwaogope wachawi, wakamate wafunge. Usiogope mapepo, yakamate yafunge. Usiogope katika jina la Yesu Kristo madevil worshiper, wakamate wafunge. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Sema na wakusanya, na wakusanya kwenye ulimwengu wa roho, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, na yaweza yote katika yule anitie nguvu, nami nawafunga wote katika yule anitie nguvu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wachawi wote nawafunga katika yule anitie nguvu kwa mamlaka ya damu na kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha iliyofanyika juu yangu Baba haitofaulu, na kila mchawi aliyezunguka kunizuia na mkamata na mfunga, na kila mapepo majini walio ndani na walio nje na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ukianza kuwafunga sasa, nataka tuwapasue, nataka tuwapige, nataka tuwabonde bonde, nataka tuwafyeke, nataka tuachilie moto. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia radi kwenye ulimwengu wa roho, na waponda yoyote anayeshindana na maisha yangu, na kuponda yoyote anayeshindana na biashara yangu, na kuponda yoyote anayeshindana na maisha yangu, na kufyeka, na wale wote niliokusanya nikawafunga, na wapasua, na wapasua wachawi wa ukoo, na wafyeka. Anza kuwafyeka, anza kuwavunja kwa damu na kondoo. Kumbuka imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, unapoenda vitani ukapatwa na magari, ukapatwa na magari, ukapatwa na farasi, ukapata ni wengi kukuliko wewe, usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako aliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Unavaa mamlaka. Sema katika jina la Yesu Kristo, mapepo wote wa kitengo cha juu niliowafunga na wafyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Waganga wa kienyeji na wakuu wa giza na wakamata na watundika na wapasua na wafyeka, na amuru ardhi ifunguke iwameze ngali hai katika jina la Yesu Kristo. Wachawi wote walionizunguka na wakamata na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akaishi, na kushambulia ewe mchawi unayezuia maisha yangu, na kushambulia na kufyeka na kufyeka. Anza kuwafyeka sasa. Anza kupigana nao, anza kuwafyeka sasa. Biblia inasema teta na wanaoteta nami, pigana na wanaopigana nami. Sema napigana nao na wavunja vipande vipande, napigana nao na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Napigana nao na achilia moto. Aliyefanya chuki na hasira juu yako anaaibika na kutayarika. Sema na kukamata uliyefanya magonjwa juu yangu na kuaibisha na kutahayarisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyeleta ufukara juu yangu na kuvunja vunja vipande vipande na kupasua na kufyeka. Anayeleta ufukara juu ya maisha yangu na kuponda na kufyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo na kushambulia sasa anayechunguza maisha yangu kwenye ulimwengu wa roho na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayezuia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo na kutundika na kupasua na kupiga na upofu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwapiga na upofu, anza kuwatundika ukiwapiga na upofu. Sema na watundika nikiwapiga upofu katika jina la Yesu Kristo, na wapiga na mauti katika jina la Yesu Kristo, na achilia mauti kwenye ulimwengu wa roho iwapate wao katika jina la Yesu Kristo. Yule mganga anayetuma mashetani juu ya maisha yangu, yule mfanyabiashara wa miili na roho za watu, na kukamata kwenye ulimwengu wa roho na kuvunja vunja vipande vipande wapepo, mapepo ya kitengo cha juna yakamata na yapasua, majeshi ya wafu iliyojikusanya kwa ajili yangu na yapasua. Anza kuyafyeka sasa. Anza kuachilia moto kwenye ulimwengu wa roho. Sema naachilia moto katika jina la Yesu Kristo, na watundika na wapasua na wafyeka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa na yaweza yote katika yule anitie nguvu.
Anza kuwatundika sasa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Tunavaa mamlaka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tunaikamata anga Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tunaikamata nchi, bahari na mashimo yake kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, aliyejichimbia shimo ataingia katika shimo aliyoingia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, kila waye kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Baba, na wakusanya wachawi wote waliotuma magonjwa juu ya watu hawa, na wakusanya watu wote wanaowinda maisha ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo, na wafunga na watundika sasa, na wapasua na wakusanya madevil worship wa kitengo cha juu, na wakusanya madevil worship wanaofanya kazi juu ya bahari, na wakusanya wanaofanya kazi chini ya bahari ili kuwinda maisha ya watu hawa, na wafyeka na wavunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, na achilia upanga wa damu na kondoo. Imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku ya ovu. Leo navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa kwa jina lako Jehova tutafukuza pepo wachafu na wakamata kila pepo mchafu Jehova aliyempagaa mtu huyu, aliye ndani ama aliye nje, na kushambulia na kuamuru toka katika jina la Yesu Kristo, na kufyeka kila pepo magonjwa Jehova aliyotumwa kwenye mashimo uharibifu, na kukamata kila pepo ufukara Jehova, kila pepo ya delay iliyotumwa kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kushambulia sasa na kufyekelea mbali, maana imeandikwa, wala sina ghadhabu, nikipatana miba na michongoma nitaikanyaga na kuiteketeza, na kushambulia aliyeweka miba na michongoma kwenye njia yetu, na kutundika na kupasua na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mfalme akawaita wote waliofanya chuki na hasira juu ya Danieli na wakaingiza kwenye tundu la simba. Nami nawaita wote waliofanya chuki na hasira juu ya watu hawa, na watundika na wageuza, wanakuwa kama kinyesi kwenye sura ya nchi. Ewe mchawi uliye na mwili, na kufyeka. Ewe roho usiye na mwili, na kupasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila roho ya magonjwa na ikamata na itundika, kila roho ya kufukara na ikamata na itundika, kila roho Jehova ya mauti na ikamata na ifyeka, kila roho Baba ya kuzimu na ikamata na ifyeka. Anza kuachilia moto sasa, sema naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, naachilia radi, navunja kila mchawi Baba aliyetazama maisha yangu na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza na silaha zake za kuroga, nateketeza na silaha zake za uangaji, nateketeza, maana imeandikwa silaha zao itatumika kama kuni kwa muda wa miaka 7 na Waisraeli. Baba, nazikusanya kila silaha Jehova unatumia kwenye ulimwengu wa roho, nazikusanya naziharibu katika jina la Yesu Kristo. Silaha za magonjwa nazikamata, naziponda. Silaha Baba unazotumia nazikamata nazipasua katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba sasa, sema navaa mamlaka na wafyekelea mbali, navaa mamlaka na wapasua vipande vipande, navaa mamlaka na watundika yule anayezuia haki isizuke juu ya maisha yangu na kutundika, maana ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Leo navaa mamlaka kama mwenye nguvu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, na wafyekelea mbali. Imeandikwa, nitaangusha makumi elfu upande wa kulia, nitaangusha maelfu upande wa kushoto, na wakamata maelfu upande wa kulia, wote wanaoshinda nami na waangusha. Anza kuangusha sasa, na wakamata makumi elfu upande wa kushoto wanaoshinda nami na waangusha katika jina la Yesu Kristo. Mapepo 10,000 wanaoshinda na mimi naangusha. Anza kuwaangusha sasa, anza kuwatundika, anza kuwadondosha moja after moja, anza kuwafyeka sasa kila roho ya magonjwa na kudondosha pande za mwisho za shimo, kila roho ya ufukara na kudondosha pande za mwisho za shimo, kila roho iliyotumwa ya magonjwa, kila roho Baba ya delay na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Naangusha sasa makumi elfu, anza kuangusha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Biblia inasema kwa imani waliponywa na makali ya upanga, na kwa imani sema na waangusha makumi elfu waliokuja kushindana na maisha yangu, naangusha makumi elfu waliokuja kushindana na biashara yangu, naangusha makumi elfu waliokuja kushindana na ndoa yangu, naangusha makumi elfu kwenye ulimwengu wa roho, na wakamata na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Wakuu wanaotawala nchi na wakamata, wanaokuja kuzuia maisha yangu na waangusha makumi elfu kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya magonjwa na idondosha vipande vipande, kila roho ya kansa na ikamata na ifyeka, kila roho ya kuavya mimba na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kuchelewesha Baba maisha yangu na ikamata na ivunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Kila roho Baba inayoleta ufukara juu ya maisha yangu na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, umenibariki mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Kila roho Jehova inazuia baraka zangu kwenye ulimwengu wa roho na ikamata na Vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, aonywaye mara mingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Imeandikwa, karama zao itakuwa kitanzi kwenye shingo yao, nami nawashambulia. Aliye na karama ya uchawi juu ya maisha yangu na kushambulia, aliye na karama ya kutuma mapepo yanizuie na kushambulia, aliye na karama ya kuzuia ndoa za watu hawa na kushambulia, aliye na karama mbaya juu ya watu hawa, aliye na mawazo mabaya juu ya watu hawa na kukamata kwenye ulimwengu roho na kuvunja vunja vipande vipande na kupasua na kutahayarisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafyekelea mbali, sema navaa mamlaka na kufyeka, navaa mamlaka na kutundika katika jina la Yesu Kristo. Navaa chepeo la wokovu, natoa upanga rohoni na wafyekelea mbali. Anza kuwafyeka waganga, anza kuwafyeka wachawi ukoo, anza kuwafyeka wakuu wa giza hili, anza kuwapasua, anza kushindana nao sasa. Sema nawafyeka wakuu wa giza wanaozuia maisha yangu, na wafyeka wakuu wa giza wanaozuia ndoa, na wafyeka mizimu ya familia inayozuia ndoa, na ipasua mizimu ya ukoo inayozuia biashara yangu, na ipasua mizimu niliyoshikanishwa kwa kujua na pasipo kujua, na ipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwatundika, sema na watundika na wasagasaga, maana imeandikwa, jua la haki lenye kuponya kwenye mbawa zake limezuka juu ya maisha yangu, nami narukaruka kama ndama aliyeachiliwa kwenye mazizi, nikiwakanyaga waovu wanakuwa kama vumbi chini ya miguu yangu, nami nawakamata waovu wote waliojipanga kuzuia ndoa, waovu wote waliojipanga kuzuia maisha yangu, na wakamata katika jina la Yesu Kristo, na watundika na wapasua. Aonywae mara mingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Na kukamata ewe mchawi wa ukoo, na kukamata ewe mkuu wa anga, na kukamata ewe mkuu uliyezuia maisha yangu, na kutundika na kupasua, na kukamata ewe mkuu unayetawala kitengo cha fedha, na kufyeka na kufyeka. Achia sasa, achia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumwambia achia maisha yako sasa. Anza kumwambia sasa, ewe mkuu uliyeshika maisha yangu na kufyeka, achia ndoa yangu, achia katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu unayezuia baraka yangu na kupasua vipande vipande, achia baraka zangu. Ewe mkuu unayezuia kazi yangu na kukamata na kutundika, ewe mkuu wa bahari, mkuu wa anga, enyi wachawi mliojipanga kwa ajili ya maisha yangu na watundika, achia maisha yangu. Anza kuambia sasa, achia katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia achia maisha yangu, achia ndoa, achia kazi, achia biashara yangu, achia nafsi yangu, achia na mwili wangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kuvunja na kuharibu na kupasua. Ewe mchawi unayezuia maisha yangu na kupaka kinyesi katika jina la Yesu Kristo, na kutundika, utaaibika leo na sasa hivi, na kufyekelea mbali, maana imeandikwa, mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha yangu, anza kumwambia sasa, achia na biashara yangu, achia ndoa yangu, achia na nyota yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, achia mwili wangu, achia na nafsi yangu, maana imeandikwa, mwizi aji tu kuiba, kuua na kuharibu. Ewe mwizi uliokuja kuiba nyota na kutundika, achia nyota yangu. Ewe mwizi uliyekuja kuiba biashara na kufyeka, achia biashara yangu. Ewe mwizi uliyekuja kuharibu ndoa na kutundika, achia ndoa yangu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuteta nao, anza kupigana nao, unayaweza yote katika yule akutie nguvu, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema navaa mamlaka, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, nami nakutundika kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe mkuu uliyekuja kuzuia ndoa yangu, enyi majeshi ya pepo baya uliokuja kuzuia biashara yangu, ewe mizimu mapepo uliotumwa na watu wa familia, na wakamata na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Mapepo wanaotawala maeneo, wakuu wanaotawala maeneo kwenye ulimwengu wa roho, na kamata katika jina la Yesu Kristo, na watundika. Achia sasa, achia maisha yangu leo na sasa hivi, na kulazimisha achia. Anza kuambia sasa, anza kuambia hivi, sema katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Anza kuambia sasa, inukeni enyi malango ya magonjwa, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni enyi malango ya ufukara, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni enyi wafalme wa kuzuia ndoa, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni enyi malango ya kuzuia biashara, mfalme wa utukufu apate kuingia. Navunja kila malango ya ufukara, na pasua kila malango na kila kikwazo kilichowekwa juu ya maisha yangu. Anza kuambia sasa, sema katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Na kushambulia sasa, ewe malango unazuia biashara yangu, na kushambulia, achia sasa, inuka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mlango Unayezuia baraka zangu na kufyenja na kufyeka katika jina la Yesu Kristo, na kuvunja vipande vipande leo na sasa hivi, na kutundika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Inuka ewe malango ya magonjwa na kuvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana mimi ndiyo mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonikaribia mimi. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo, na kushambulia ewe malango ya magonjwa, vunjika vipande vipande, achia sasa. Ewe malango unazuia ndoa na kupasua vipande vipande, achia ndoa yangu. Ewe malango unazuia biashara yangu na kutundika in the name of Jesus Christ. Anza kufyeka kila malango ya kuzuia biashara, anza kufyeka kila malango ya kuzuia ndoa, anza kupasua kila malango ya kuzimu ya kuzuia biashara, anza kupasua kila malango inayoleta udhaifu juu ya maisha yako, anza kufyeka katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila malango Jehova ya kuzimu iliyozuia watu hawa, maana imeandikwa Jehova, umelegeza viuno vya wafalme. Imeandikwa Jehova, ule mlango uliofunguliwa hautofungwa tena. Imeandikwa umetutangulia Jehova, umesawazisha milima, umevunja mapigo ya shaba, umevunja malango ya chuma, umetupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Ule mlango uliofungwa mafanikio na uvunja vipande vipande, ule mlango wa magonjwa inayoshika watu hao na ikamata na ipasua leo na sasa hivi, kila pepo na kila roho aliye nyuma ya kuzuia maisha ya watu hawa na wakamata kwenye ulimwengu wa roho na watundika na wafyekelea mbali na wavunja vunja vipande vipande. Imeandikwa hatimaye kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa Mungu, katika uwezo wa nguvu zako. Leo tunavaa uhodari katika jina la Yesu Kristo, tunafyeka kila malango ya magonjwa, tunatundika. Achia maisha yao, achia nyota yao, achia kazi yao, achia na mili yao, achia na nafsi yao katika jina la Yesu Kristo. Tena imeandikwa kwa mamlaka ya damu na kondoo, roho ya Bwana juu yetu, ametutia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, walio kwa magereza kupata kuachiliwa kwao. Baba, navunja kila gereza la kiroho la kuzuia biashara, na pasua kila gereza la kuzuia ndoa, na pasua kila gereza la kuzuia kazi, na pasua kila gereza la kuzuia afya, na livunja vunja. Inukeni enye malango ya magereza ya kuzimu, pasuka. Inukeni enye malango ya magereza ya mashimo ya uharibifu, na yafyekelea mbali kwa damu na kondoo. Ewe shimo la magonjwa, na kunyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, Mungu umetutoa kwenye mashimo ya uharibifu. Imeandikwa, umetutoa katika udongo wa matope. Imeandikwa, umeweka miguu yetu kwenye mwamba, umeimarisha hatua zetu, unapenda na njia zetu. Wewe ndio taa ya miguu yetu, wewe ndio mwanga wa njia zetu. Mwanadamu atanitenda nini? Kwa mamlaka ya damu na kondoo na kushambulia ewe mwanadamu unayezuia maisha ya watu hao, na kushambulia ewe majeshi ya wafu unayezuia biashara zao, na kushambulia na kufyeka katika jina la Yesu Kristo, na kuvunja vipande vipande na kupasuka na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafyeka sasa, ukiwapasua. Nataka tujenge madhabahu sasa ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Unajengaje madhabahu? Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, mimi ndiyo mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Anza kuomba sasa, anza kusema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, mimi ndiyo mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu kama vile alivyojenga Gideoni, nami najenga madhabahu kama mamlaka ya damu na kondoo. Najenga madhabahu ya ushindi tena. Nataka tujenge madhabahu, tuanze kufata vitu zetu sasa, tuanze kuita vitu zetu sasa, tuanze kurudisha nyota, tuanze kurudisha kazi, tuanze kurudisha afya, tuanze kuambia katika jina la Yesu Kristo, umemeza mali utayatapika tena kutoka tumboni mwako, Bwana atayatoa. Anza kujenga sasa madhabahu. Sema, najenga kwenye ulimwengu wa roho, najenga madhabahu ya Bwana kwenye ulimwengu wa roho, najenga madhabahu ya kuinuka tena kwenye ulimwengu wa roho, najenga madhabahu juu ya mtoto wangu kwenye ulimwengu wa roho, najenga madhabahu ya damu na kondoo kwenye maisha yangu, najenga madhabahu ya ushindi tena kwa mamlaka ya damu na kondoo, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kujenga madhabahu, anza kujenga madhabahu ya ushindi tena, anza kujenga madhabahu ya kuinuliwa tena, anza kujenga madhabahu ya kusimama tena, anza kujenga madhabahu ya kuinuliwa tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Jenga madhabahu ya Bwana, jenga madhabahu kwa mamlaka ya damu na kondoo, jenga sasa, anza kujenga.
Kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ukijenga sasa, nataka tuendee mali yetu. Sema ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye mangamizi, nami nalituma neno, narudisha nyota yangu sasa. Nalituma neno, narudisha afya yangu. Nalituma neno, narudisha maisha yangu. Nalituma neno, narudisha utajiri wangu. Nalituma neno, narudisha kazi yangu. Nalituma neno kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu na kuwapisha. Ewe nyota mahali ulipo, njoo katika jina la Yesu Kristo na kuamuru. Ewe afya mahali ulipo, njoo katika jina la Yesu Kristo, maana pia afya ni roho. Unasema katika jina la Yesu Kristo na kuapisha utajiri mahali ulipo na kuita njoo katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka pia utajiri ni roho na ufukara pia ni roho. Kwa mamlaka ya damu na kondoo, anza kuomba sasa, anza kurudisha, anza kurudisha vitu zako. Sema nyota yangu njoo, nafsi yangu njoo, mwili wangu njoo, akili yangu njoo, baraka zangu njoo katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa kila alitaye jina Bwana ataokolewa. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Nami nalituma neno, naita baraka zangu njoo, nalituma neno, naita nyota yangu njoo, nalituma neno, naita afya yangu njoo, naita uzazi wangu njoo, naita watoto wangu njoo, naita katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachilia moto kiita sasa, sema ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi, nami naita baraka zangu sasa, naitoa kwenye uharibifu, naita baraka yangu sasa, naitoa kwenye malango ya kuzimu, naita nyota yangu Baba, naitoa kwenye bahari, naita nyota yangu, naitoa kwenye anga katika jina la Yesu Kristo. Naita baraka zangu, nazitoa kwenye ulimwengu wa giza, naziita njoo kwa mamlaka ya damu na kondoo, naita nyota yangu njoo, naita katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia sasa, umemeza mali utayatapika tena kutoka tumboni mwake Bwana atayatoa. Nami navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Uliyemeza nyota yangu na kuapisha, achia sasa. Uliyemeza kazi na kuvunja vunja, achia. Uliyemeza ndoa na kupasua, achia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwalazimisha sasa, anza kumwambia umemeza nyota yangu leo unatapika nyota katika jina la Yesu Kristo. Umemeza ndoa yangu leo unaitapika na kulazimisha, tapika katika jina la Yesu Kristo. Umeiba akili yangu na kuachia na kulazimisha, achia akili yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Umezuia maisha yangu na kuapisha, achia katika jina la Yesu Kristo. Anza sasa kufyeka, anza kurudisha sasa, anza kurudisha. Sema katika jina la Yesu Kristo, narudisha nyota yangu, nyota yangu njoo, narudisha akili yangu, akili yangu njoo, narudisha na baraka zangu, baraka zangu njoo katika jina la Yesu Kristo. Aliyezuia kwenye ulimwengu roho na kukamata na kufyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Imeandikwa Jehova amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa. Imeandikwa Jehova utarudisha afya yetu, utatuponya majeraha yetu, maana Baba tuliitwa watu walioachwa. Nami navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ile nyota iliyofanywa mnada na wafanyabiashara wa mili na roho za watu, na iendea na irudisha katika jina la Yesu Kristo. Ile bahari iliyemeza wafu na ipasua, achia sasa, achia watu uliowameza. Ile nyota iliyochukuliwa kuzimu na irudisha nyota ya watu hawa Baba, na irudisha kwa moto lao, na irudisha, maana neno lako ni moto lao, neno lako ni nyundo inaivunja miamba vipande vipande. Na vunja kila miamba ya vizuizi, na pasua kila miamba inayozuia Baba tusirudishe nyota, na pasua. Achia sasa, achia mili yao Baba, achia katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu wa anga na kuapisha, achia nyota za watu hawa. Ewe mkuu wa bahari na kuapisha, achia afya yao katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo uliyotuma mlinzi wa madhabahu na kufyeka kwa damu na kondoo. Ewe pepo ulituma messengers of destruction na kukamata na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, aliyejikusanya kwa ajili yetu na ajaamuriwa na Mungu, basi ataanguka kwa ajili yetu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, tazama leo ndio ile siku ambaye adui ameletwa chini ya miguu yetu, tumtende kama tunavyotaka sisi. Nami nawakamata adui aliyekuja kuiba nyota na kutundika, achia, na kukamata pepo uliyekuja kuiba biashara na kutundika, achia, na kukamata ewe joka uliyekuja kumeza mali na kufyeka, tapika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila miaka iliyoliwa na nzige Baba nairudisha sasa, maana imeandikwa utamponya na majeraha yake, utarudisha na afya yake. Nami narudisha afya, narudisha nyota, narudisha amani kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Imeandikwa kama vile Baba anavyohuisha wafu na kuwapa uzima, ndivyo walivyo wana wanahuisha chochote anachokitaka. Nami nahuisha leo kwa damu na kondoo nyota iliyozikwa chini wa Ya madhabahu Baba naihuisha, namrudishia mwenye nyota katika jina la Yesu Kristo. Maisha yaliyofichwa chini ya madhabahu Baba nayakusanya, namrudishia mwenye maisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nafsi iliyoibiwa Baba, pande za mwisho za shimo, natuma jeshi kuu la malaika lilete mara saba. Imeandikwa, mwizi anapokamatwa analeta mara saba. Ewe mwizi uliiba nyota, leta mara saba kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia sasa, achia nafsi yake. Ewe mwizi uliyeiba utajiri wake, leta mara saba na kunyofoa mahali ulipo na kupasua katika jina la Yesu Kristo, na kuvunja na kuharibu, teketeza vipande vipande na achilia moto. Imeandikwa, ardhi ikafunguka ikawameza makuhani 200, na katika je ikameza Datani, ikameza Abiramu na ikameza Kora, na moto katoka juu ikawalamba makuhani 250. Nami naachilia moto sasa, naamuru ardhi ifunguke, imeze kila pepo, kila joka anayemeza mali, atapike, achie, ashuke pande za mwisho za shimo. Wachawi wote Jehova wanaoroga toa na wakamata kwenye ulimwengu wa roho na wafyeka wakuu wa anga, wakuu wa bahari, wakuu wa nchi walioiba nyota na wafyeka, achia nyota za watu hawa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kurudisha sasa, sema narudisha nyota yangu, narudisha kazi yangu, narudisha biashara yangu. Achia sasa, achia kwa damu na kondoo. Nalimilia Bwana katika dhiki yangu, Bwana akaniponya na shida yangu, nami katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, ameweka jiwe la pembeni juu ya Sayuni, atakayeliamini hatapata aibu. Nami naamuru kwa damu na kondoo, yule pepo aliyekuja kuiba biashara, achia biashara yangu. Ule pepo anayetaka niharibike na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ule pepo aliyekuja kuiba nyota na kupasua, achia nyota yangu. Anza kurudisha vitu zako, anza kuzikusanya. Imeandikwa, umepatiwa hazina za gizani, anza kukusanya. Kuna uwezekano nyota yako imepelekwa gizani, sema nakusanya nyota yangu kwenye ulimwengu wa roho na irudisha kwa nguvu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na kusanya maisha yangu kwenye ulimwengu wa roho nairudisha kwa nguvu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kurudisha vyote sasa, sema narudisha biashara, narudisha kazi, narudisha ndoa, narudisha katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kurudisha sasa, anza kurudisha sasa, anza kurudisha, anza kurudisha vitu zako. Sema narudisha mali, narudisha kazi, narudisha ndoa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafyeka sasa, in the name of Jesus. Rudisha. Kumbuka imeandikwa, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Unaombaje sasa? Sema inuka ewe malango ya magonjwa, achia nyota yangu, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inuka ewe malango uliotegwa ili kuniua mimi na kufyeka, achia nyota yangu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwapasua sasa, anza kuwavunja vipande vipande, anza kuharibu sasa. Sema naharibu, nateketeza malango ya magonjwa, narudisha afya yangu, nateketeza malango ya kuzuia ndoa, navunja, narudisha ndoa yangu. Anza kupasua sasa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Na mamlaka ya damu ya mwanakondoo, nataka tuharibu ndoa za kishetani, nataka tuvunje ndoa zote za kishetani, ndoa zote za kishetani, pete za kishetani, majini makata aliyekuja kufungisha ndoa, magonjwa yaliyokufungisha ndoa, nataka tuyapasue vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tuvunje all spiritual spouses, all spiritual covenants, all spiritual husbands. Nataka tuwakamate kwenye ulimwengu wa roho, tuwafyeke, tuvunje ndoa za kishetani. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu na kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ndoa zote za kishetani Baba nazivunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja sasa ndoa za kishetani, ndoa za mauti, ndoa za magonjwa. Sema navunja, naharibu, nateketeza vipande vipande leo na sasa hivi. Anza kufyekelea mbali ndoa za kishetani, anza kuzivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja ndoa za kishetani, vunja sasa, vunja na pete zao, vunja kuvunja ndoa ya kishetani. Sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, navunja kila ndoa ya kishetani kwa mamlaka ya damu na kondoo, napasua kila covenant waliotengeneza kwenye ulimwengu roho, navunja katika jina la Yesu Kristo kila spiritual husband aliye kwenye ulimwengu roho, kila spiritual husband aliyenifunga kwenye ulimwengu roho, namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila madhabahu ya ndoa ya kishetani, napasua kila maagano ya ndoa ya kishetani, napasua kila matambiko ya ndoa ya kishetani, navunja kila covenant ya ndoa ya kishetani, pete zao za uchumba naziharibu, naziteketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, na yaweza yote katika yule nitia nguvu, na yaweza yote. Navunja katika jina la Yesu Kristo, navunja kila ndoa, navunja ndoa zote za kishetani Baba, nazikusanya, nazipasua kila maagano na kila kafara uliotoa juu yangu, nazifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo, naziharibu, naziteketeza leo na sasa hivi. Imeandikwa, Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Na achilia uhuru juu ya maisha yangu. Aliyenifunga katika kupitia ndoa.
Ndoa za kishetani na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga ndoa yangu kupitia ndoa za kishetani na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Natangaza huru juu ya ndoa yangu, natangaza huru juu ya maisha yangu, natangaza huru juu ya afya yangu. Yoyote aliyenifungisha ndoa na mauti na kukamata na kufyeka pete zao za uchumba na zikamata na zipasua, watoto wao wa kuzimu na wakamata na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja ukiharibu vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. In Jesus name, vunja ndoa za kishetani, haribu ndoa za giza katika jina la Yesu Kristo, kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunavaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Baba, kila ndoa ya kishetani Jehova iliyohalalishwa kwenye ulimwengu wa roho na ikamata na ivunja vipande vipande. Kila pete za uchumba Jehova iliyohalalishwa kwenye ulimwengu wa roho na mizimu na ikamata na ipasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila maagano Jehova ya kishetani ya kufungisha watu wa ndoa na zikamata kwenye ulimwengu wa roho na zama kwenye ulimwengu wa roho, kuzimu A, kuzimu B, na ikamata na ivunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, Mungu ni roho na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Na achilia uhuru katika ndoa za watu hawa, na achilia uhuru katika afya yao, na achilia uhuru katika maisha yao leo na sasa hivi, nikivunja pete za uchumba za kishetani, nikizipasua, nikizifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kila alama Jehova ya kumilikiwa kwenye ulimwengu wa roho na amuru kuanzia leo, kila alama ya mauti idondoke vipande vipande, kila alama ya magonjwa ipasuke vipande vipande, kila alama Jehova ya kuzimu ikauke katika jina la Yesu Kristo. Pepo aliyotegwa nje na kukamata na kufyeka, pepo aliye ndani na kukamata na kutundika katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachotudhuru. Leo na amuru kuanzia leo, kila chakula cha kishetani Jehova aliyelishwa mtu huyu kwenye ndoto, aliyelishwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na ikamata na ikausha katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo aliyeingia kupitia chakula na mkamata na mpasua. Imeandikwa, tujapokula au kunywa, basi tufanye kila kitu kwa utukufu wa Bwana. Nami naamuru kuanzia leo, kila mauti iliyoingia kwenye chakula na ifyeka, kila chakula na kila alama ya kuzimu na ifuta, na ifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, nami nimekumbuka Amaleki alivyomtenda Israeli alipokuwa njiani. Nenda ukamfuta, nitamfuta kwenye ulimwengu wa roho, nitamfuta kumbukumbu ya Amaleki. Nami naamuru katika jina la Yesu Kristo, yoyote anayezuia watu hao wasifike kwenye hatima yao, namfuta. Kila pepo aliyetuma kuzuia watu hao wasipate kwa wakati, namfuta. Kila pepo aliyetumwa kuzuia haki isitendeke juu ya watu hawa, kuzuia haki isitendeke juu ya afya yao, na wakamata kwenye ulimwengu wa roho. Maana imeandikwa, sisi ni majasiri kama simba. Imeandikwa kwa damu na kondoo, sisi tuna ukali kama wa simba jike. Ametujia kwa magonjwa, tunamjia kwa jina la Bwana. Ametujia kwa ufukara, tunamjia kwa jina la Bwana. Tunamtundika, tunampasua, tunamfyekelea mbali pale akapo shetani kwenye maisha ya watu hawa, pale akapo shetani. Maana imeandikwa, Jehova, unajua tunapoishi mali kuna kiti cha enzi cha shetani, lakini tumeshika sana imani yako. Mali Antipas mtumishi wako ameuliwa, lakini tunalishika sana jina lako. Nami naamuru kuanzia leo, lile kiti cha magonjwa iliyotengenezwa juu ya watu hawa na ipasua, lile kiti la kuzimu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa na ikamata kwenye ulimwengu wa roho na ivunja vipande vipande. Kila maagano za upande wa kina baba yao, kila maagano za upande wa kina mama, na zikamata kwenye ulimwengu wa roho na zivunja vipande vipande na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha yao, achia ndoa, achia kazi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nataka tuweke ulinzi sasa, tuweke ulinzi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, nyumba isipolindwa na Mungu basi walinzi wanakesha bure. Baba, naweka ulinzi juu ya biashara yangu, naweka ulinzi juu ya mtoto wangu, naweka ulinzi juu ya ndoa yangu, naweka ulinzi. Anza kuweka ulinzi sasa, anza kuweka ulinzi kwenye ulimwengu wa roho. Sema naweka ulinzi kwenye nyumba yangu, maana imeandikwa uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Imeandikwa nimesulubiwa pamoja naye, nami nikafa pamoja naye, na maisha nayoishi naishi kwa imani kupitia Yesu Kristo. Naweka ulinzi juu ya biashara, naweka ulinzi juu ya ndoa, naweka ulinzi juu ya kazi katika jina la Yesu Kristo. Anza kuweka ulinzi, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, kama vile alivyozungusha milima juu ya Yerusalemu, ndivyo Mungu anavyotazama watu wake leo na hata milele. Sema naweka ulinzi juu ya ndoa yangu, naweka ulinzi juu ya ulimwengu wangu wa roho, naweka ulinzi juu ya biashara, naweka ulinzi juu ya kazi zangu, naweka ulinzi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, imeandikwa yule ajaye hakawii wala hatachelewa. Imeandikwa neno lako li hai, ni la nguvu, ni likali kuliko upanga unaokata kuwili, ni jepesi hata kuzitawanya nafsi na roho, linachoma Kwa damu na kondoo, hata kujua makusudi ya moyo. Nami naamuru katika jina la Yesu Kristo Baba, ule ulinzi wa damu na kondoo ukae juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Ule ulinzi wa malaika ukae juu ya watu hawa. Naamuru malaika wa Mungu Baba afanikishe njia ya watu hawa, afanikishe ndoa, afanikishe kazi leo na sasa hivi, na yoyote atakayejaribu Baba kuwazuia, na amuru apasuke vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Yoyote atakayejaribu kushika maisha yao, na amuru apasuke vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mshtaki wa ndoa yake na mwamuru apasuke, atahayarike katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, watenda mabaya na watesi wangu walipokaribia kula nyama walijikwaa. Nami naamuru ewe mtenda mabaya ujikwae mahali ulipo, ewe mwiba nyota ujikwae katika jina la Yesu Kristo, na watia wachawi kwenye njia iliyojaa giza ya utelezi katika jina la Yesu Kristo. Mizimu naitia kwenye njia iliyojaa giza na utelezi kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina, na washambulia wakuu wanaozuia baraka juu ya anga, na wafyeka wakuu wanaozuia baraka juu chini ya bahari na wapasua, maana imeandikwa, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu ili atawale anga. Yoyote anayetawala anga kinyume na sheria ya Bwana na kukamata na kushusha na kudondosha yoyote anayezuia maisha yetu katika jina la Yesu na kutundika vipande vipande, nikiweka ulinzi na lazimisha baraka zetu zianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Anza kuomba, anza kuomba sasa, sema katika jina la Yesu Kristo, nalazimisha baraka yangu ianze kutenda kazi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Baraka iliyozuiwa kwenye ulimwengu wa roho na iamuru ianze kudhihirika sasa, na kuapisha dhihirika baraka ya ndoa, na kuamuru dhihirika baraka ya kununua gari, na kuamuru dhihirika baraka ya kubarikiwa, na kuamuru dhihirika baraka ya nyota kurudi ianze kutenda kazi kwenye ulimwengu wa damu na nyama leo na sasa hivi. Na lazimisha anayezuia juu ya anga na kuamuru pasuka vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele Jehova, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu Jehova Baba tunazikusanya tena, kila madhabahu tunazikusanya tena, madhabahu za uovu, madhabahu za magonjwa tunazitundika vipande vipande, tunazipasua, maana imeandikwa, Mungu unajibu kwa moto, nami naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho. Kila mikataba Jehova iliyotengenezwa kwa ajili ya toa, mikataba za magonjwa, mikataba za kuzimu, nazikusanya Jehova, kila hila iliyotengenezwa kinyume na watu hawa katika jina la Yesu Kristo, kila mdomo ulioinuka kumhukumu Baba katika jina, nazikamata kwenye ulimwengu wa roho, nazifyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila laana iliyotumwa juu ya watu hawa nazikamata kwenye ulimwengu wa roho, nazivunja vunja vipande vipande, nazipasua, maana imeandikwa hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu umembariki. Nami nakamata kila laana iliyotumwa na ifyeka kila kafara iliyotolewa Jehova, kafara ya damu ya watu, kafara ya wanyama, ile damu inayonena magonjwa, ile damu inayonena kansa, ile damu inayonena asipate afya, ile damu inayonena mabaya, na ikamata na inyamazisha. Ewe shimo la magonjwa, nyamaza katika jina la Yesu Kristo. Ewe shimo la uharibifu, nyamaza katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila ndoa Jehova ya kishetani na ikamata na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Anayezuia baraka na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila pete ya uchumba ya kishetani na kila alama katika jina la Yesu Kristo, na kila chakula cha kishetani na ikamata na ikausha katika jina la Yesu Kristo. Na vaa mamlaka Baba, ile mali iliyofichwa mahali pasiri na iendea sasa. Narudisha nyota ya watu hawa, narudisha kazi zao, narudisha afya yao kwa mamlaka ya damu na kondoo, narudisha chochote kilichoibiwa, narudisha katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Baba, naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho na wateketeza mizimu, naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho na wateketeza wanaozuia maombi yetu. Na amuru malaika wa Mungu apigane na mkuu wa anga, na amuru malaika wa Mungu amfyeke mkuu wa anga anayezuia ndoa, anayezuia kazi, anayezuia biashara, atahayarike na kuaibika. Na apisha leo atahayarike na kuaibika kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, tunaweka ulinzi tukijenga madhabahu mapya juu ya watu hawa. Naweka ulinzi Baba katika biashara zao, naweka ulinzi katika ndoa zao, naweka ulinzi katika kazi zao. Na amuru malaika wa Mungu amtangulie, akae pamoja naye, amlinde naye afanikishe njia yake katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, wewe ndiye Mungu Jehova unayetangaza mwisho kabla ya mwanzo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, je, mimi ninayeleta karibu kuzaa nishindwe kuzalisha? Katika jina la Yesu Kristo. Baba, naamuru chochote kizuri kilichozalishwa kwenye ulimwengu wa roho kianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama juu ya watu hawa. Chochote kizuri kilichosababishwa, kilichozalishwa kwenye ulimwengu wa roho kianze kuonekana sasa kwa damu na kondoo katika jina. Nikiharibu anayezuia ndoa, nikifyeka anayezuia baraka yetu katika jina la Yesu Kristo. Leo naamuru katika jina, watakunywa maziwa za mataifa, baraka za mataifa zitakuwa juu ya mikono yao, maana imeandikwa.
Baba, unawainua wahitaji kutoka mavumbini, unawainua wenye njaa kutoka njaani, na wanawaketisha na wafalme. Watu hawa Baba waliokusanyika kwa jina lako, na waketisha na wafalme, na anayezuia na mwamuru wapasuke vipande vipande kwa mamlaka ya mwana kondoo. Baba, naweka ulinzi, yoyote anayezuia ndoto zao na mwamuru wapasuke vipande vipande, yoyote anayezuia maono yao usiku na mwamuru wapasuke vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Na kila mchawi anayetumia maumbo na mwamuru apasuke, adhirike na uso wake katika jina la Yesu Kristo, katika jina kwa damu na kondoo. Baba, nimeomba haya kwa kuamini. Isinji.